Ya mama hapa. Wanawake huwa tunapenda sana maigizo, huwa tunapenda sana sifa. Yaani sijui kama ni vile akili zetu huwa zinasahau haraka. Huyu mama wakati hana kitu alikuwa ana struggle kama single mothers wengine. Obvious, wamama sisi ndio huwa tunakuwa kama mbe ndio kichwa cha familia. Ndio sana sana wanapenda tunaongelea mambo ya wamama. Mama sisi huwa ndio tunakuwa kama ndio kichwa cha familia. Yaani tunakuwa sisi ndio walezi. Ali struggle na watoto wake. Hakuna mtu alomtafuta, hakuna maneno maneno, lakini mtoto alipokuja kuanza kupata mafanikio ikawa ile vuta nkuvute. Baba yuasema hiki, mama yuasema hiki. Wakatuletea mpaka drama za kondom sijui zilipasuka. Maana huyo mama alikwenda mpaka akasema eti sijui huyo baba si mtoto wake. Mtoto si wake. Nafikiri ni ule uchungu alikuwa anasikia akimlea mtoto na baba yuko pale anaponda raha. Lakini hiyo ndio kawaida ya wanaume. Wakati watoto wangu wakiwa wadogo pia nilipitia hizo changamoto. Mimi ni single mom of 5. Nilipitia hiyo changamoto, nilikuwa nakaa nyumba moja na baba watoto na hashughuliki. Hashughuliki mpaka ikabidi niende nikamwambie mama, nikamwambia mama, napata shida na watoto. Mtu yeye hashughuliki, akikupatia pesa kidogo ikiisha imeisha na usimuulize tena. Watoto wanataka kula, wanataka kuvaa, wanataka kusoma. Mamangu aliniambiaje? Aliniambia pambana, pambana. Hakuna mwanamke ambaye huwa yuakaa akaangalia watoto wake wakiteseka. Akaniambia pambana, akanipatia historia ya bibi yake. Akasema mamangu hakumuona mamake, mamake alikufa akiwa mdogo, akalelewa na bibi yake. Sasa babu yake alikuwa yuamka asubuhi, yuenda stage ya matatu, yuakaa kuangalia wageni wanaotoka na wanaoingia. Jioni akija nyumbani yuasimulia. Bibi yake ndio yuwapambana na shamba kulima. Wao sasa wajukuu waliokuwa wamefiliwa na mama zao ama mama zao walikuwa na matatizo hawezi kukaa na watoto, wameletwa pale kwa bibi. Obvious, najua kitambo watoto walikuwa wanalelewa sana kwa bibi. Hata kama wazazi wako hawana shida yote, lakini kuna ile hutaki mamako ateseke, unataka awe na mtu wa kumchotea maji, wa kumsaidia hiki na kile. Basi mamangu ndo akawa wao ndo wanafanya kazi za nyumba, wanaosha vyombo, wanachota maji, wanapika, bibi yao anapambana na shamba. Babu yao ni mtu anaamka asubuhi anaenda stage, akirudi jioni anatengeza watoto. Na alikuwa anazaa triple. Sasa hii ni kila mwanamke, changamoto inamkuta kila mwanamke. Sasa nafikiri mama alifika mahali akawa yuasikia uchungu kwa sababu mtoto wake alikuwa ameanza kupata mafanikio. Hiyo pia ni 9. 10. Sasa huyu mama hana maneno, ni mama mzuri kabisa, yani ni mama yule anaishi personal. Ushawahi kuona wale watu wanaishi kipersonal, ndivyo anavyoishi huyu mama. Lakini kitu kilichoniudhi sasa ni hii picha. Kujifanya sasa yeye ashasahau yale yote yake aliyopitia, sasa anajifanya yeye ni fundi, anataka kumchagulia nini? Kumpimia mtoto wake hewa. Mtoto wake hatafuti bibi mwenye akili, hatafuti bibi ambaye sio mnafiki. Mtoto wake hatafuti bibi, mtoto wake anataka mwanamke atakayempatia shughuli za kitandani. Na hapa ndipo anapokosea huyu mama na huyu mtoto wake, kumpangia maisha. Wakati yeye na mumewe hawakupangiwa maisha, walikutana wakafanya kufanya, wakapata watoto na wakaachana. Guys, huwa napenda kila kitu kikitokea kiwe funzo. Siko hapa kuzungumzia watu, lakini niko hapa kuzungumzia ni nini tujifunze na nini tusijifunze. Kwa sababu huyu mama ni mtu, yani tayari hata kama mimi mtoto wake amekuja kuposa kwangu siwezi kubali kulingana na haya matamshi ambayo anatamka. Eti hataki mtu mnafiki. Yeye mbona kafanya unafiki? Mpaka leo hajamsamehe mzazi mwenzake. Mpaka leo hajamweka mtoto wake free na babake. Yeye amekuwa ni kama anaeka uadui pale, chuki fulani, kwa sababu kulea ni nini? Kulea mavi tu, chakula ni choo. Hata mtoto wako alikula na akakunya na sasa hivi ajilisha mwenyewe. Guys, mimi sipendagi wa mama wanakaa hivyo. Wazazi wa mtoto ni wazazi wa mtoto, hata awe kichaa, hata kama alikuwa ni mlevi, hata kama alikuwa ni kahaba, huyo ndio babake. Huyo ndio babake.